KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naibu Katibu wa Chadema Bara Amani Golugwa amesema David Jumbe, msaidizi wa mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu, amepatikana akiwa na pingu mkononi. Amesema taarifa hizo amezipata hivi punde kutoka kwa mke wake Jumbe ambaye amethibitisha mume wake kurejea nyumbani akiwa na pingu mkononi. Golugwa amesema jeshi la polisi walifika makao makuu ya Chadema leo Alhamisi Mei 21, 2026 saa 3 asubuhi. Walijitambulisha wanatoka kituo cha polisi Oyster Bay na wanamtafuta Jumbe ambaye walidai alitoroka na pingu. Kwa mujibu wa Golugwa, askari hao wanadai Jumbe alijificha ndani ya ofisi za Chadema, hivyo wanamtaka wamfungulie pingu. "Tunawaambia polisi Jumbe yupo nyumbani kwake, waende wakamfungulie pingu," amesema Golugwa. Awali taarifa zilizosambaa mitandaoni zilieleza David anadaiwa kuchukuliwa nyumbani kwake Mwembe Pande Bunju jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo Alhamisi. Taarifa hiyo iliyodaiwa kuwa ni maelezo ya mke wa Jumbe alisema Jumbe alikuwa anarudi nyumbani kwake na alipofika getini alifuatwa na watu hao wakamkamata na kumuingiza kwenye gari aina ya Land Cruiser kisha kuondoka kwa mwendo mkali. Jumbe alipiga kelele na kujaribu kujitetea lakini watu hao wakamzidi nguvu. Majirani walipofika walijaribu kulikimbiza gari hilo bila mafanikio, imeeleza taarifa hiyo. Katika purukushani hizo, Jumbe anadaiwa kudondosha kiatu alichokuwa amevaa kabla ya kuchukuliwa na watu hao ambao hawakujitambulisha kwa familia.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.